Lisani kwa qawli wasaddid lisani bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallam yughayyiru al-isma al-qabih. Katika sifa ya Mtume alikuwa akipenda kubadilisha majina mabaya. Mtume akimwona mtu jina lake si zuri alikuwa akilibadilisha, na amebadilisha maswahaba kadha wa kadhaa walikuwa na majina si mazuri au majina hayafai, wakabadilisha. Sayyidina Umar alikuwa na mtoto wake mmoja akiitwa Asiya, mwenye kuasi. Mtume akamwambia la anti Jamila. Mtume akamwambia wewe ni Jamila bwana, si Asiya. Mwingine akaitwa Barra. Barra ni tunasema, Mtume akamwambia wewe ni Zainab. Mwingine akaitwa Harb, vita. Mtume akamwambia la, wewe ni Silm, ni amani. Mwingine akaitwa Kalb, mbwa. Mtume akamwita Laila. Kwa Mtume akipenda kubadilisha majina, hapendi mtu aitwe jina baya. Mtume alikuwa hapendi. Hata wakati mmoja Mtume alikuwa na ngamia, atakamuliwa maziwa, ngamia atakamuliwa maziwa. Akamwita mmoja katika maswahaba akamwambia, njoo kamue, masmu, jina lako nani? Ule sahaba akamwambia, mimi naitwa Harb, vita. Harbu vita. Mtume akamwambia, hatutaki vita, tunataka amani, kaa chini. Aje mwingine, wewe nani? Ambaye mimi naitwa Yaish. Maana Yaish. Akaja mmoja mwanzo, mmoja akaja kabla ya Yaish, aitwa Murra. Wewe nani? Mimi naitwa Murra. Murra nini? Akamwambia Murra ni uchungu. Mtume akamwambia tutaki uchungu, tunataka tamu sisi. Mtume akakataa kukamuliwa maziwa na majina tu, huyo aitwa vita, huyo aitwa uchungu. Hayo ya tatu akamwambia mimi naitwa Yaish, Aishi. Yaishu, Aishi. Akasema wewe ndio kamua, wewe ndio long life, wewe ndio maisha wewe. Mtume akataka akamuliwe na Yaish. Sasa tuna wengine wazazi wao wamewapa majina mazuri, lakini sisi huenda tukawapa majina mabaya. Au pengine wazazi wao huenda wakabadilisha majina. Wajua watoto majina ni wazazi. Vile baba na mama anavyomuita ndio watu wanavyomuita. Na wewe utakapopata mtoto angalia jina zuri. Je, jina zuri jina gani? Majina mazuri haya. Jina la kwanza angalia jina la mitume. Angalia jina la mitume wote. Na mtume bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jina bora, hakuna jina tukufu kama la Bwana Muhammad. Kwa hiyo katika watoto wako hakikisha mmoja umemwita Muhammad. Ikiwa wewe tu Muhammad, basi mwite Ahmad. Ukimwita Ahmad kwa lile ndio Muhammad. Kwa sababu iko hadithi ya mtume iliyokuja, mwenye kuzaa mtoto na akamwita Muhammad, kutabaruku na mimi na kunipenda mimi, basi yeye na mtoto wake atakuwa peponi. Hata Imam Busiri akajifakhiri kwa kuitwa Muhammad bin Said Busiri, wa yakul fi maadi akhdan biyadi fadlan wa illa faqul zalat alqadami. Kisha akasemaje katika kueleza Muhammad? Badili ya hilo akasema fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa fil khalqi bi, mimi natukua ahadi kwa mimi naitwa Muhammad, maana Muhammad ni kushukuriwa. Kwa mwanzo uitwe Muhammad, kisha baada ya Muhammad uangalie jina lingine la mitume. Baada ya majina ya mitume uangalie majina maswahaba. Hata kulikuwa baina Talha na Zubair. Talha na Zubair maswahaba wawili wameshwa pepo. Sasa Zubair akaweta watoto wake majina maswahaba, kina Urwa, kina Abdullah, kina nani, na Talha akaweta jina mitume. Basi Zubair akamwambia, mimi nimekushinda, mimi naita watoto wangu jina maswahaba ili watoto wangu wawe mashujaa kama sahaba.
Wewe ita majina yako mitume, mitume hakuna tena. Ndio tukamwambia kama jina ni zuri, jina la Mtume Lut, lakini kulingana na yale mambo waliyofanya mpaka wamelikirisha ile jina, limekuwa mtu mpaka uitwa kaumu Lut. Kaumu Lut sio hao, watakoseme kaumu mukhalifu Lut, watu wanamkhalifu Lut. Sasa sisi tukisema kaumu Lut tumfanya kama wale watu walikuwa ni wafuasi wa Nabii Lut. Lut yeye alikuwa hafanyi mambo ya kaumu Lut, afanye wale watu wake. Basi wewe badili ya mtumi, mitumi, maswahaba, waja wema, mawalii, wanazuoni. Kisha jina lingine ita jina la wazazi. Kama una wazazi wako wawaite majina watoto wako kutabaruku, lakini angalia wale wazazi wale wajua jina huathiri mtu. Kumwambia jina zuri hufanya mambo mazuri, kumwambia jina baya hufanya mabaya. Na jina huathiri mtu. Lao mfano mmoja katika wazee wako, Mungu asijalie, ni mtu mchafu, ni mbaya, Kisha akasema mimi natabaruku na wewe, basi mtoto wako kama ule mzee wako. Ita mzazi wako alikuwa mchaji Mungu, aliokuwa walii, aliokuwa mwema, ndio hapo ili upate ule mtoto apate kuigiza. Kwa hiyo tuangalie majina ambayo kwamba ni mazuri, na tusijaribuni kuwaita watu majina mabaya, kwa sababu utaona majina mengine hayapendezi mtu kumwita. Kama hawa jamaa zetu wanamuita, utasikia kuna mtu aitwa Shida, mtu aitwa Taabu, mtu aitwa hivi, mtu aitwa Kitunguu mathalan, aitwa Thaumu, viazi, majina gani? Na utaona watu wako majina hayo. Ukienda utasikia mtu aitwa Popo, mwingine aitwa Tumbaku, mwingine aitwa Tambuu, mwingine aitwa Nyama, haya, mwingine majina hivyo hivyo, mwingine aitwa Yonda, mwingine aitwa Gorila. Sasa majina, mwingine aitwa Panya, Kipanya. Sasa si majina mazuri. Hata kuna bwana mmoja alikuja sehemu za kwetu huku, alipokwenda kwao kule, akaenda huku, akaja akamwona mtu mnene. Sasa alipofika kule akamwona bwana mmoja, akamwelezea mwenzake, mimi nimekwenda mafulani bwana, naona mtu kibonge kweli kweli. Sasa yule bwana kibonge namna gani? Ah, kibonge tu bwana. Mwida kwa bakti akaja mtu akuja na mkokoteni pale. Wao mkokoteni naye kibonge na. Sasa yule bwana amuuliza, je, huyo ulimuona huko? Je, huyo ulimuona huko ndio kama huyu kwa nini yake? Akamba, ni huyu kasirobo kwa ule, ati huyu kasirobo kwa ule. Yaani yule ni mkubwa kushinda huyu, huyu kasirobo. Basi aliposema jina hilo tu, watu wamekuwa sasa mta kasirobo, kasirobo, kasirobo. Jina lake likasaulika, akaitwa Kasirobo. Maana ni mnene, ule anamuona huyu ni kasirobo yake. Basi mtu usiteni majina mabaya, bisa lismul fusuku baada al-iman. Mtume asema uovu wa jina liliokuwa la ufasik baada ya imani. Yaani majina mengine ni ufasik, hufai kumwita. Na mtu kama jina halitaki usimuite. Wengine wana lazima jina ulitaki wakuite vile vile, wakuite jina baya, wakuite jina la kuchezea, wakuite jina la ekta, la mwimbaji, la mpiganaji, mfano. Na sisi wengine tutaka majina. Leo utaona mtu akitaka majina, anafungua TV, anaangalia kipindi, akiona kipindi fulani kuna jina, utasikia jina ile huyu anaitwa Maria bwana, Maria. Kuna mtu wangu nitamwita Maria kwa sababu nimeona actress fulani anaitwa Maria, Huyu aitwa nani? Huyu aitwa Amita. Wengine sikia aitwa Amita, wengine aitwa Mithuni, wengine aitwa nani, Dharmendra. Majina ya zamani, maisha ya zamani hawa, Wengine aitwa majina ya wanawake. Yote haya ni katika mambo, tuangalieni majina mazuri. Ndio wale wanazoea kusema mtoto wako jina zuri, kwa sababu siku ya kiyama ataitwa jina lake. Wewe jina gumu, hata malaika wenyewe hawajui ile jina laitwa vipi. Ama uitwe jina ulipondoe. Leo tuangalie tunapopondoa jina, angalia majina mawili tu, Muhammad na Abdallah. Hebu tuwaita vipi sisi? Muhammad, Muhammad jina la Mtume, Abdullah jina la Mtume na babake Mtume na mtoto wake Mtume, wote ni Abdullah. Mtume na Abdullah, wanao la maqama Abdullah.
Na babake ni Abdullah na mtoto wake ni Abdullah. Leo utasikia mwangalia Muhammad, utasikia mtu aitwa Muhammadi, Muhammadi, mwingine aitwa Modi, mwingine aitwa D, yote ni Muhammad, D, Muhammadi, Modi, haifai. Wengine aitwa Muha, tu Muhammad, Muha, hiyo haifai, tena Muhammad ni kulipotoa lile jina kuliharibu, mtu mwite Muhammad. Haya, utaona Abdallah, utaona mtu aitwa Dala, mwingine aitwa D, Dula. Sasa mtu Abdallah, Dala, Dula, D, Abdallah, mwite Abdallah, jina lite kufasaha, jina lite kwa vile sasa. Au ingine mtu aitwa Muhammad, utasikia tu Muhammad, Muhammad. Unajua Muhammad jina ni mtama. Sasa mtu huyo aitwa mtama, mtu Muhammad maana mtama. Kwa hivyo haya majina yataka tujitahidi sana, tuiteni majina mazuri, na majina yaliyopana wazazi tusiyabadilishe sisi, tusiwadharau kwa majina watu na kuyapotoa na kuyaharibu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'u ahsana, wallahu wa rasuluhu alam. Inshallah pia tumeelewa kuna msiba jirani yetu pale madrasa, mtoto mauti siku hizi imekuwa vijana ndio yavamia sana. Leo tumemkosa, jana tumemkosa ndugu yetu Jafar Mzamil, leo tumemkosa tena jirani yetu Tware. Tware ni jirani pale madrasa kina bin Daghar. Tware amekufa leo na atazikwa Masjidul Jami baada ya salati tarawih. Na hapa leo tumeambiwa ndio siku ya 40 ya ratibu wetu, mzee wetu, ndugu yetu Omar Awadh. Omar Awadh yeye alikuwa keti kwa jiwa, lakini alikuwa ni ratibu wa Masjid Quba. Swala zote uko hapa, mambo yote uko hapa, na tumemkosa hivi juzi katika mwezi wa Shaaban Omar Awadh, ambaye na yeye leo hapa msikitini baada ya salati tarawih atafanyiwa kisomo. Kwa kutoka hapa kisomo cha Omar Awadh na Masjidul Jami, msikiti wa nyuma, kutakuwa na maziko na mazishi ya mtoto wetu, mwanafunzi wetu ambaye ni Tware. Amekufa leo asubuhi wakati mchana, wakati dhuhuri, kwa hiyo atazikwa baada ya salati tarawih. Na haya ndio mauti yanavyokwenda. Leo twa vijana vidogo tuwakosa kosa, benda wazee tuwakosa, watu muhimu tuwakosa. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee sana sana, na waliokufa wote Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna bi rahmatika arhamir. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi rabbil alamin.